Nimekuja mbele zako ee Baba, nimekubali yote, mapenzi yako yatimizwe. Waujuae lugha ya moyo kabla midomo ijaongea, nimekubali yote, mapenzi yako yatimizwe. Wajua kinachonifaa na kile kisichonifaa. Oh, wajua Bwana kinachonifaa na kile kisichonifaa. Unaumiza na tena unakitunza, unasambaza na tena unakusanya, unatia kidonda na mkono unaponesha, unaua na tena unafufua, wafanya masikini na tena watajirisha, wanyenyekeza na tena wanyanyua. Mikononi mwako nimeiweka roho yangu, mapenzi yako yatimizwe. Mikononi mwako nimeiweka roho yangu, mapenzi yako yatimizwe. Imba nami,
Mikononi mwako nimeiweka
imba nami, nimeiweka roho yangu, roho yangu, Yesu, mikononi mwako, mikononi mwako roho yangu, mapenzi Yesu, mikononi mwako, mikononi mwako roho yangu, mapenzi Yesu, mikononi mwako, mikononi mwako roho yangu, mapenzi Yesu, mikononi mwako, mikononi mwako roho yangu, mapenzi
mapenzi yako yatimizwe. Mikononi mwako nimeiweka roho yangu, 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 mapenzi yako yatimizwe.
mikononi mwako nimeziweka shida zangu, nimeyaweka magonjwa yangu, mapenzi yako yatimizwe. Oh, mikononi mwako nimeiweka shida zangu, mapenzi yako ya mikononi mwako, mikononi mwako roho yangu, mapenzi Yesu, mikononi mwako, mikononi mwako
Mikononi mwako nimeiweka roho yangu, mapenzi yako yatimizwe. Mikononi mwako
Tofauti na ya Abeli
Ni mema, ni mema kwangu.
Hey, unaweza lia leo, unaweza shindwa, unaweza kosa. Makusudi ya Bwana sio mabaya, ni mema kwa.
Ni mema, ni mema kwangu.
Kumbuka Yobu, Paulo na Sila, Yusufu. Makusudi ya Bwana haikuwa mabaya kwao, ilikuwa mema.
Ni mema, ni mema kwangu.
Makusudi yako hayazuiliwi. Pamoja na hakuna awezaye shindana na wewe, wewe ni Mungu. Ay, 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 ay. Mikononi mwako nimeziweka shida zangu, mapenzi yako yatimizwe. Imba nami, mikononi mwako
Mikononi mwako nimeiweka roho yangu, mapenzi yako yatimizwe.
roho yangu, mapenzi Yesu, mikononi mwako, mikononi mwako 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 roho yangu,
Mikononi mwako nimeiweka roho yangu, mapenzi yako yatimizwe. Mikononi mwako nimeiweka roho yangu, mapenzi yako yatimizwe. Mikononi mwako nimeiweka roho yangu, mapenzi yako yatimizwe. Mikononi mwako nimeiweka roho yangu, mapenzi yako yatimizwe.
mapenzi Yesu, najua makusudi yako
Ni mema,
ni mema, ni mema kwangu, ni mema.
oh, ni mema, oh, ni mema, ni mema kwangu.
Yesu, najua makusudi yako.
Ni mema,
Yesu ni mema, ni mema kwangu.
oh, ni mema, oh, ni mema, ni mema kwangu.
Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Mokili etondi mabe. Jésus.
Mokili etondi mabe, moninga yaka na Yesu akokangola yo. Mokili etondi mabe, moninga yaka na Yesu akokangola yo.
Iyolele o,
Iyolele, ah, iyolele,
ayolele mao.
iyolele, ah, iyolele.
Papa na lola e, papa na lola, nalelaka papa na lola o. Emono lele o, emono yo lele, magangaka emono yo lele o.
Israeli, oh,
Israele, boyoka mongongo na Nzambe,
Nzambe ya koloba,
boyoka mongongo na ye o. Maudit soit celui qui se confie à l'homme. Maudit soit celui qui se confie à l'homme. Keba mokolo mosusu kosituka o. Baboti bakozala te, yotielaka papa motema. Tu seras maudit. Otielaka fiancé motema o. Tu seras confondu. Moto akotiela motema. Yesu mwana Nzambe, ye koaboyaka moto te oma. Afandi na kiti na ye ya bokonzi Jésus ye. Ah.
Mokili etondi mabe, moninga yaka na Yesu akokangola yo. Mokili etondi
Likolo ya supu ya matembele, lolenge ezalaki ntango ya Noa, ndenge kozala ntango na biso. Batei bakoteya
Bato mitema se makasi,
ai bayembi bakoyemba
bato mitema se makasi.
Ei bana na Nzambe, Masiya ya Nzambe, mawa solelo emono yo leleo,
Solelo yo,
emono yo leleo.
Solelo yo.
Zakomba papa e,
Zakomba papa e, zapazoli akongo mongali e, yanga bita mokonzi ya bakonzi oh, oh, oh.
Zakomba papa na ngai.
Zakomba papa e, zapazoli akongo mongali e, yanga bita mokonzi ya bakonzi oh, oh, oh.
Bapesaka bokonzi ya mboka epai ya imbwa te, noki ya sanza alobi mpe azongela bisanza o, baninga ngai imbwa te o. Kobanga Nzambe ebandeli ya mayele, mpo makanisi na biso bato ekeseni na ya yo papa. Ai ngai nalela o,
Nalela yo papa e, yo, yo. Nalela yo Jésus e.
Nalela yo papa e.
Nalela yo papa e, yo, yo.
Ah, Jésus e.
Nalela yo Jésus e.
Ngai nalela yo Mesia.
Nalela yo papa e, yo, yo. Nalela yo Jésus e.
Natalela nanga moto te opo moto ya mokili se mabele o. Nga nalelela nani yo, ngai mwana mama Kaindo, ngako nakufelaki bamboti yoma, nazangaki nanga moto akosunga nga na la vie. Kasi uta nakutana na Yesu na bomoi na ngai ye, apesanga assurance mpe elikya ya la vie o. Emia papa o, emia mama, makangaka emia papa o, sakomba papa e.
Zakomba papa e, zapazoli akongo mongali e, yanga bita mokonzi ya bakonzi oh, oh, oh.
Oyemba sakomba papa na ngai.
Zakomba papa e, zapazoli akongo mongali e, yanga bita mokonzi ya bakonzi oh, oh, oh. Mokili ekondi mabe, moninga yaka na Yesu akokangola yo. Mokili ekondi mabe, moninga yaka na Yesu akokangola yo.
Iyolele o,
Yolele, ah, yolele,
ayolele mo.
Yolele, ah, yolele.
Asante, asante kwa waimbaji wetu, tunasema Mungu apate kuwabariki. Tunapokea kwaya Witness, ni kwaya la mahali Witness, na pia kwa wimbo mbili. Karibu tuwapokee kwa mashangilio, tuwapokee, tuwapokee.
Wakati huo Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake. Wakati huo Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake,
Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate, ajitwike msalaba wake anifuate, ajitwike msalaba wake anifuate, ajitwike msalaba wake anifuate.
Wakati huo Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake. Wakati huo Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake,
Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate, ajitwike msalaba wake anifuate, ajitwike msalaba wake anifuate, ajitwike msalaba wake anifuate.
Tumufuate Bwana Yesu, yeye njia kweli na uzima. Tumufuate Bwana Yesu, yeye njia kweli na uzima.
Msalaba, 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 msalaba.
Kila mtu na msalaba wake.
Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate, ajitwike msalaba wake anifuate, ajitwike msalaba wake anifuate, ajitwike msalaba wake anifuate.
Tumufuate Bwana Yesu, yeye njia kweli na uzima. Tumufuate Bwana Yesu, yeye njia kweli na uzima.
Msalaba, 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 msalaba.
Kila mtu na msalaba wake.
Mtu yeyote Ajitike msalaba wake anifuate, ajitike msalaba wake anifuate, ajitike msalaba wake anifuate, ajitike msalaba wake anifuate. Nitayainua macho yangu nitazame milima, nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka wapi? Nitayainua macho yangu nitazame milima, nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka wapi? Matatizo nazo shida nyingi kweli zanisonga, matatizo nazo shida nyingi kweli zanisonga. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka wapi? Nitalitia jina lake Bwana, nitalitia jina lake Bwana, aliyezifanya mbingu nayo nchi, aliyezifanya mbingu nayo nchi. Nitalitia jina lake Bwana, nitalitia jina lake Bwana, aliyezifanya mbingu nayo nchi, aliyezifanya mbingu nayo nchi. Watakatifu wote wa kale walilitia jina lake Bwana, wakapokea haja ya mioyo yao, wakapokea haja ya mioyo yao. Watakatifu wote wa kale walilitia jina lake Bwana, wakapokea haja ya mioyo yao, wakapokea haja ya mioyo yao. Nitalitia jina lake Bwana, nitalitia jina lake Bwana, aliyezifanya mbingu nayo nchi, aliyezifanya mbingu nayo nchi. Nitalitia jina lake Bwana, nitalitia jina lake Bwana, aliyezifanya mbingu nayo nchi, aliyezifanya mbingu nayo nchi. Hezekia akiwa mgonjwa alilitia jina lake Bwana, akapokea haja ya moyo wake, akapokea haja ya moyo wake. Hezekia akiwa mgonjwa alilitia Jina lake Bwana, akapokea haja ya moyo wake, akapokea haja ya moyo wake. Nitalitia jina lake Bwana, nitalitia jina lake Bwana, aliyezifanya mbingu nayo nchi, aliyezifanya mbingu nayo nchi. Nitalitia jina lake Bwana, nitalitia jina lake Bwana, aliyezifanya mbingu nayo nchi, aliyezifanya mbingu nayo nchi. Elkana mkewe Ana alilitia jina lake Bwana, akapokea haja ya moyo wake, akapokea haja ya moyo wake. Elkana mkewe Ana alilitia jina lake Bwana, akapokea haja ya moyo wake, akapokea haja ya moyo wake. Nitalitia jina lake Bwana, nitalitia jina lake Bwana, aliyezifanya mbingu nayo nchi, aliyezifanya mbingu nayo nchi. Nitalitia jina lake Bwana, nitalitia jina lake Bwana, aliyezifanya mbingu nayo nchi, aliyezifanya mbingu nayo nchi.
Amen. Amen. Basi tunasema Mungu apate kubariki waimbaji na vipindi vyetu vinaendelea vizuri. Tunafika kwa muda ya kumsifu Mungu. Tumepea nafasi kwa waimbaji, wameimba kwa nafasi yao kwa kutubariki, lakini sasa tunafanya kwaya ya watu wote. Hivi tunaomba kwa kila mmoja kushimama. Tunapokea kwaya Nouvelle Jerusalem na kwaya la mahali, mkichangana mkitutumia nyimbo ya sifa. Tunashimama sote. Tumefika hapa kwa ajili ya kufariji jamaa na tunafarijiana sote. Onesha ya kwamba ulikuja fariji. Onesha kabisa kwamba ulikuja fariji. Tunapoimba tunaimba pamoja, kama ni kucheza tunacheza pamoja, na tunapenda kila moja ukue hapa kabisa. Ukue hapa, mafikara yetu sikuwe nje, lakini tukue hapa kwa kupokea baraka zote ambayo Mungu ametuandalia katika hiyo ibada. Tunapokea wanakwaya kutuingiza katika nyimbo za sifa kwa dakika karibu 10, kakua mingi 10. Asante.
Amen. On y va. Chi, ai. Hakuna Mungu kama wewe Baba. Ai, hakuna Mungu kama wewe Baba wa uwezo. Ai, ai.
Hakuna Mungu kama wewe Baba,
Ah, wa uwezo.
wa uwezo yo yo yo.
Wa uwezo. Wa uwezo.
Hakuna Mungu kama wewe Baba,
On y va. Say, ai, hakuna Mungu kama wewe Baba. Ah, ai, hakuna Mungu kama wewe Baba wa uwezo.
wa uwezo yo yo yo.
Baba wa uwezo.
Hakuna Mungu kama wewe Baba,
Baba wa uwezo.
wa uwezo yo yo yo.
Wa uwezo. Wa uwezo.
Wewe Baba, hakuna Mungu kama wewe Baba, wa uwezo,
Wa uwezo yo yo yo.
Wa uwezo
Kama wewe Baba,
Baba, wa uwezo, wa uwezo, wa uwezo.
uwezo Hakuna Mungu kama wewe Baba.
Je le C'est hakuna Mungu kama wewe Baba. Ai, hakuna Mungu kama wewe Baba, wa uwezo,
Wa uwezo yo yo yo.
Baba, wa uwezo,
Mungu kama wewe Baba,
Baba, wa uwezo, wa uwezo, wa uwezo.
wa uwezo yo yo yo.
Est-ce que tu peux bouger pour Jésus? Chi. Ah, on y va. On y va. Chi. Encore une fois.
Hakuna Mungu kama wewe Baba.
Ai, hakuna Mungu kama wewe Baba, wa uwezo,
Wa uwezo yo yo yo.
Baba, wa uwezo,
Mungu kama wewe Baba,
wa uwezo,
wa uwezo yo yo yo.
Wa uwezo.
Mungu kama wewe Baba.
Powe tata, upipowe tata katonda.
Upipawe tata, upipawe tata katonda.
On y va. Awalamawe tata, upipowe tata e katonda.
Upipawe tata, upipawe tata katonda.
Ewalamawe tata, olamawe tata e katonda.
Upipawe tata, upipawe tata katonda.
On y va. Chi. Est-ce que tu peux bouger pour Jésus? Ewalamawe tata, upipawe tata e katonda.
Upipawe tata, upipawe tata katonda.
Ah, nichiro, nichiro, alino, atusange, on y va.
Chobuteme, chobuma, kibuteme, Chiteme,
Encore, c'est, ah, nichiro, nichiro, no, tusange, ah, alors kutasi, ni neema, ni neema, ni neema yake Mwenyezi Mungu, ni neema, ai, ni neema, ni neema yake Mwenyezi Mungu, ni neema, ni neema, ni neema,
chobuteme, chobuma, kibuteme, uma, chiteme, Ni neema, ni neema, ni neema yake Mwenyezi Mungu.
Ni neema, ni neema, ni neema,
Ni neema, ni neema, ni neema yake Mwenyezi Mungu.
Ni neema, ni neema, ni neema,
Ni neema, ni neema, ni neema yake Mwenyezi Mungu.
Ah, piga vigelegele, piga vigelegele, piga vigelegele. Ah, piga makofi, piga makofi. Ay, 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 ay. On y va. Piga vigelegele, piga vigelegele, piga vigelegele.
Yeah, yeah, yeah.
Piga makofi, piga makofi, piga. Ah. Ni neema, ni neema, ni neema yake Mwenyezi. Ah, ni neema, ni neema, ni neema,
Ni neema, ni neema, ni neema yake Mwenyezi. Oh, ni neema, ni neema, ni neema, ni neema yake Mwenyezi. Haleluya. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe e Bwana, wastahili ewe e Bwana kupokea utukufu Yesu, wastahili wewe e Bwana wewe, wastahili wewe Yesu, ewe Bwana Yesu, Uhai wanne wanao mwabudu Bwana. Mbinguni kuna wazee 24 wanaokuabudu wewe Muumba, wanasema kweli, wanasema wanasema, wanasema wewe yeah, wanasema wastahili Bwana kupokea mbinguni na duniani Yesu anatawala. Haleluya, haleluya. Hey, mbinguni na duniani Yesu anatawala. Haleluya. Hey, hey, haleluya, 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 haleluya. Mbinguni na duniani Yesu anatawala. Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen. Tunapokea mtumishi wa Mungu Bishop Jack kwa kuja kushukuru Mungu na kuacha vipindi ambavyo vinafuata katika mikono ya Bwana. Tunapokea mtumishi wa Mungu. Asante.
Jehova Mungu wa mbinguni, mfalme mwenye nguvu, uliyeziumba mbingu na nchi, wala hukuumbika, uko ulikuwepo na utakuwa tena milele hata milele. Wewe ni Mungu. Dunia na wanadamu wanaweza kubadilika na kugeuka, lakini wewe haugeukake. Uko ule ule ambao ulikuwa, uko ule ule ambao iko na utakuwa tena. Ulitembea na Abrahamu, Abrahamu alipita ukatembea na Isaka, Isaka akapita ukatembea na Yakobo, ukatembea na Israeli, ukatembea na mitume, na leo unatembea pamoja nasi. Wacha mioyo yetu ikuabudu, acha mioyo yetu ikusifu, kimbio la vizazi. Acha mioyo yetu ikutukuze, tegemeo na msaada wa karibu wakati ya shida na magumu, uko karibu nasi. Wakati dunia inatutupa unatukaribia, wakati dunia inatukatala unatusogelea, rafiki mwema. Ndio maana asubuhi ya leo Jehova tunakuinua, tunakuélever en dignité le roi des cieux, tunakuélever en dignité, ô tendre Père, le soutien des faibles, l'appui des sans force, le refuge des sans-abri, qui est comparable à toi? Tunakuabudu tena asubuhi ya leo, tunasikia moyo wetu kufurahia. Ndio maana tunaungana malaika, makerubi na maserafa kusujudu mbele yako na kusema uko mtakatifu, mutakatifu, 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 uliyeziumba mbingu na nchi. Pokea heshima Jehova, pokea sifa Jehova, Mungu wa faraja yote. Wakati mioyo yetu inavunjika, unakuwaka karibu nasi kututia mioyo. Wakati wengine wanatuachaka, unasemaka niko rafiki wa karibu. Asante kwa ibada mzuri ya leo ambayo imeleta kufariji familia ambayo imepoteza mpendwa, na hii ni kidonda ambayo tumeumia na hakuna mtu anaweza kayatunze isipokuwa wewe. Tunza mioyo ambayo imeumia, tunza mioyo ambayo imeumia Bwana, fariji mioyo ambayo imevunjika kupitia neno lako. Biblia inasema katika magumu yabo, katika mateso yabo, katika tabu yao, waliitia jina lako ukawatumia neno. Acha hii neno tutaisikia asubuhi ya leo iwe neno ya kufariji mioyo, iwe neno ya kuleta tumaini mpya, hiyo neno ya kutujenga tena, iwe neno tena ya kutuonya, na zaidi kuwe neno ya kutukaribisha karibu na wewe. Bariki chombo ambayo umeandaa asubuhi ya leo, uipake masa.
Uitumie kama chombo. Acha unene katika kinywa chake Bwana, maneno ambayo yatatusaidia. Sifa na heshima na utukufu takurudilia, maana wewe unayastahili. Wacha tukupe makofi pamoja na shangwe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen, amen.
Asante Bwana.
Tukibakia tu wima, tukue wa kusimama tu, waimbaji wanaweza ondoka, lakini tunabaki wima na pasipo kuchelewa basi tunapokea mtumishi wa Mungu, mhubiri, mhuduma wa siku ya leo ni baba yetu APOTRE Baliwa kwa ajili ya kutufunza neno la Bwana. Tunampokea kwa mashangilio ya kanisa. Tunasema baba karibu.
Haleluya. Unaweza pata nafasi ya kukaa. Tunawakaribisha wote katika jina la Yesu na tunasema asante kwa kuonekana mahali hapa kwa siku hii kubwa yenye Bwana ameandaa kwa ajili yetu, kwa sababu Biblia inasema ni vema na vizuri kuiendea nyumba ya matanga. Hivyo umefanya vizuri sana kuweza kufika mahali hapa kwa ibada hii ya mafariji. Somo letu la leo nataka kuzungumzia kwa tarehe ya mwisho ya mwanadamu. Ama kila mwanadamu ana tarehe yake ya mwisho. Kila mwanadamu anayo tarehe yake ya mwisho. Kwa Kifaransa ningelisema la date d'expiration de tout homme. La date d'expiration. Kila kitu yote inayotengenezwa kwenye kampuni ama kwenye factory inakuwa na tarehe yake ya mwisho, tarehe yake ya kukua, tarehe yake ya kuishi. Na mwanadamu na yeye Mungu alipomuumba na yeye akamtilia tarehe yake ya mwisho, akamtilia date d'expiration yake. Mimi na wewe kama hivyo tulivyo hapa, kila moja anayo tarehe yake ya mwisho, anakuwa na date d'expiration yake katika maisha hapa duniani. Lakini kuna siri moja ya date d'expiration kwa kila kitu yote yenye wanatengeneza. Kama chupa ya maji hiyo inakuwa na date d'expiration yake, inakuwa na tarehe yake ya mwisho, lakini ukiitafuta hautaipata kwa haraka. Sijui kama una chupa yako ya maji hapo, inaweza kuchukulia muda mrefu sana ili ugundue tarehe ya mwisho yake ya kutumikishwa ama ya kuuzishiwa. Hivi inafichwa. Ingine inaweza kuwa kubwa, jina ya maji inakuwa kubwa, sijue vitu ingine inakuwa kubwa, lakini hiyo tarehe inakuwa ndogo sana na kuipata inakuwa vigumu, ni mpaka utafute. Hivyo hivyo mpendwa, Mungu alipoumba mwanadamu na yeye akamtilia tarehe yake ya mwisho hapa duniani. Lakini tarehe hii nawe mwenyewe hauijui, na aliyekuzaa naye haijui na haione. Kila ndugu yako hawezi, yani iko mwenye anajua tu ni yule muumbaji wako, ndio anajua tarehe yako hapa. Mara tunapozungumza tunasema huyu mtu alienda mbio, huyu mtu amemaliza masiku, huyu mtu kwa nini wamemchukua leo, ingelikuwa mtu fulani. Hiyo si shida yako. Anayetuma mtu duniani anamtuma na tarehe yake. Tarehe ya kuzalika inajulikana, lakini tarehe yako ya kutoka duniani haijulikane. Anayejua ni muumbaji wako tu ndio anajua hiyo tarehe, lakini hakuna mtu anaweza ijua.
Hivi hata kama tunaweza tukalie tukasema Mungu kwa nini unambeba mbio, na Mungu atakwambia haiko wewe uliyemtengeneza, ni mimi niliyemtengeneza na ninajua siku ataenda. Amen. Ningependa tusome katika kitabu ya Zaburi, Zaburi ya 39 mstari wa 5 na wa 6. Zaburi 39 mstari wake wa 5 na ule wa 6. Psaume chapitre 39 verset 5 et 6. Taanza kusoma Kifaransa, inasema hivi: Éternel, dis-moi quel est le terme de ma vie, quelle est la mesure de mes jours, que je sache combien je suis fragile. Voici, tu as donné à mes jours la largeur de la main, et ma vie est comme un rien devant toi. Oui, tout homme debout n'est qu'un souffle. Amen. Hii ni neno la Bwana. Huyu naye yuko nauliza Mungu, anasema Mungu, ningetamani leo nijue urefu ya miaka yangu, nijue nitafanya siku ngapi hapa duniani, kwa sababu alikuwa anaona wengine wanaenda, wazazi wake walienda, watati wake walienda, babu zake walienda, na watu wengine walienda. Na yeye akasema hapana, wacha kwanza na mimi Mungu, si uniambie mwisho ya maisha yangu ni siku gani? Sijui kama na wewe unakuwa na ulizo kama hiyo unapokuwa duniani hapa, ukajiuliza hata kama niko duniani lakini mwisho wangu ni siku gani? Huyu akapenda kujua na akauliza muumbaji wake ili amwambie, sasa mimi siku zangu ni ngapi? Urefu yake ni gani? Nitakaa hapa muda gani? Lakini jibu ilikuwa tu, maisha ya mwanadamu hapa duniani ni fupi sana. La vie de l'homme sur terre est courte. Hata kama mtu alifanya miaka 150, 150, anapofariki, unaona tunalia, tunalia na tunasema Mungu umemubeba mbio sana. Oh, 150, lakini tunasema anambeba mbio sana. Hii inamaanisha maisha ya mwanadamu ni mfupi tu na haina siku nyingi. Kwa hiyo huyu mwandishi wa Zaburi anataka kuonesha hali ya maisha ya mtu hapa duniani. Jambo la kwanza, anasema maisha ya mwanadamu hapa, ufupi yake, largeur yake, yani upana yake iko kiango ya mkono. Mkono. Sasa uangalie kama ni mkono yako hii kutoka hapa na hapa, ndio urefu ya maisha yako hapa duniani. Hauna urefu kuliko urefu ya mkono yako. Mkono yako ni fupi, na yeye hakusema longueur, lakini alisema largeur, na largeur inakuwa mfupi kuliko longueur. Ni kusema maisha yako, maisha yangu hapa duniani ni fupi. Hata kama tunaweza kufanya namna gani, lakini haina urefu. Jambo la pili, anasema uzima wetu, kuonesha kama ni mfupi, imekuwa kama mvuke. C'est comme un souffle. Mvuke unapofungua chungu yako kumoto, utaona mvuke inatokea, lakini baada ya pale ukiangalia tena haiko. Hiyo ndio maisha mwanadamu. Leo naonekana, leo nalinga, Leo tunakujua, leo tunakutapa, lakini baadaye elewa tu utapotea. Siku moja hatutakuona, siku moja na mimi sitaonekana, ijapokuwa watu waliniona, lakini siku moja itafika umepotea. Jambo la tatu, c'est comme un ombre qui passe, ni kama uvuli inayopita. Jua inapotokea uvuli inaonekana, lakini jua ikienda uvuli iliyokuwa inaonekana haionekani tena. Na mimi na wewe, kuna siku jua itapotea, kuna siku jua itapotea, yaani hautaonekana tena. Siku moja wanaenda kulamusha, tati uko wapi? Hayuko. Mama uko wapi? Hauko. Mjomba uko wapi? Hauko. Umepita. Hivi maisha yetu duniani hapa ni mfupi. Ni sababu ya hiyo kunakuwa tarehe ya mwisho yake. Ukiingia ndani ya alimentation, ile vitu yote inakuwa ndani, inakuwa na tarehe ya mwisho yake. Na yenye iko na neema ndio itanunuliwa mbele na inaenda kutumiziwa, lakini ingine tabaki hapo. Isiponunuliwa, siku moja watu ya kazi watakuja kwenye maetagere wakianza kutazama, hii siku zake zimepita, wanatia pembeni. Hii haistahili tena kukua hapa, unapita pembeni. Na inakwambia Mungu hawezi kusahau siku yako ya kutoka duniani. Atachungana nayo tu, na siku inafika, hata kama uko ndani ya upango namna gani, hata kama umelindwa namna gani, hata kama ungesema mimi sitatoka, hata kama wangekuchukua kwenye hospitali yenye kuwa namna gani, sijui India na China, lakini nakwambia inapofika yule aliyekutengeneza atakutafuta, anasema huyu haistahili kuishi tena, siku yake imefika, inabidi urudi kwa mwenyewe alikutengeneza. Hebu ambia mwenzako, kuna siku tutarudi kwa Baba. Mwambie mzuri, kuna siku tutarudi kwa Baba. Usitamani kubaki hapa, hapana. Siku yako ikifika hivi utaenda. Hivi uelewe ya kuwa ijapokuwa kifo tunakuwa nayo inatuletea huzuni, inatuletea machozi, lakini pamoja na hiyo kuna kitu Mungu anapenda kutuambia ya kuwa ikiwa kama unapata huzuni leo, lakini kuna tumaini. Kuna tumaini ndani ya Yesu Kristo. Hivi maisha yetu yakiwa mfupi, inaimaanisha kila mtu yote ana siku yake. Na hii siku haijulikane. Haijulikane, inatokea tu kwa mshtuko. Kama ndugu yetu, siku ilipofika hakuna matematiki na hakuna nini. Mahali tu popote Bwana atakutanana na wewe, anakuambia leo ndio mwisho yako. Na nyumbani walimkutanana, ametangulia. Hivi uelewe, sisi duniani hapa tuna maisha ya wasafiri. Tuko wasafiri duniani. Siku moja tutaondoka, siku moja tutatoka, ili turudi karibu na Baba aliyetuumba, kwa sababu tulikuja hapa kwa lengo fulani. Hata wenye tunajitapia Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, lakini na wao walipita, kwa sababu maisha yao na maisha mwanadamu ni fupi sana. Abrahamu akaenda, Musa akaenda kwa wakati wake, Daudi mwanaume mfalme wa nguvu naye ikafika akaenda. Hivi elewa ya kuwa tunapokuwa duniani hapa hakuna mtu atabaki milele duniani, sote tunaenda. Ni sababu ya ila tuwezi kuuana na kupigana. Kwa nini anaenda? Na shida yetu kubwa leo, kila anayekufa tutafute tu ni nani alimuua. Lakini ukufe na risasi, ukufe na karuho, Kufe na nini? Bwana, ni njia tu Bwana ametayarisha ya wewe kutoka. Kila mtu ana njia yake. Sote hatuwezi kuwa na njia moja. Usishtuke kwa nini alikuwa nyumbani na akaenda, hiyo ni njia yake. Mwingine usishtuke alienda namna gani, alikuwa katika safari, ndege ikaanguka au akaenda, alikuwa katika maji. Hakuna nyeko nzuri, yote inatoa machozi. Hivi wote wakaenda. Hivi Mungu, kifo kwa mwanadamu haisurprendre Mungu. La mort d'un homme ne surprend pas Dieu. Mais inayua kusurprendre njo sisi wanadamu benye hatutaki kutoka hii duniani hii, tunataka tubakie hapa, ndio tunashtuka amekufa, tunashtuka ameenda. Lakini kwa Mungu haimsurprendre, anajua ya kuwa huyu tarehe yake imeenea na inabidi arudi. Lakini ni sisi tunashtukaka. Ndio maana nitakwambia moyo wako itulie, usistuke, na moyo wako ninayombea isiwe na mshtuko kwa kila wakati nasikia habari ya kifo. Itulie kabisa, kwa sababu hata kama unashtuka kwa ajili ya ule, sasa nani atashtuka kwa ajili yako? Kwa kwako nani atashtuka? Kwa sababu na wewe utaenda. Nani atashtuka? Usishtuke, lakini one ya kuwa huyu tarehe yake imefika, na kwa sababu imefika, basi mtengenezaji anamhitaji. Hautabaki kwa etagere. Wanaangaliaga hata kama ilikuwa maziwa mzuri, lakini wanaenda kwa etagere, wanaangalia hivi, siku zinakwisha. Hata kama watashangaa, wanasema hii haitabaki kwa etagere, ça doit être débarrassé de l'étagère. Na wanaitosha tu. Hata kama ungesema singaliki mzuri, ningeweza kuikunywa, anasema ile hauwezi kunywa, imekuwa sumu. Saa zingine angebakia kwa Mungu, anasema muda wake umeisha. Ndugu yetu muda wake ilifika na ilibidi arudi kwa Baba. Amen. Hivi mwanadamu uelewe ya kuwa wewe ni mvuke tu, wakati wote unaweza kutoka. Hivi mwanadamu kwa sababu hana masiku mingi, uelewe ya kuwa hata nguvu zako zina mpaka, nguo yako ina mpaka, maisha yako yote na vitu vyako vina mpaka. Hata mikrofoni hii leo inatumika vizuri, lakini kuna siku moja itafika kwa siku yake, nayo mpaka yake inaisha. Ujue ya kuwa hata projet zako zinaweza kusimama kwa ghafla. Mipango yako mpendwa, uliotayarisha, uliopangilia, inaweza kusimama kwa ghafla kwa sababu siku yako imefika. Aliyekuwa na mpango wa kusafiri, kifo ikifika inakwisha. Aliyekuwa na mpango wa kujenga, kifo ikifika, projet ya kujenga inasimama. Aliyekuwa na mpango sijui ya kuoa, ikifika kwisha. Mariage iko reporté na ingine kwa nile, wanakuambia utaanza tena zero. Kama ulikuwa master, tafuta tena nzele mwingine, yako binaishi. Kama alikuwa nzele ifo ngoe tena apate tena boyfriend mwingine. Amen. Projet inaisha. Hivi elewa ya kuwa muda wetu hapa si mrefu sana. Kwa sababu ya ile, Mungu akusaidie ujue ya kuwa maisha yako ina dépendre na Mungu. Maisha yako ina dépendre na Mungu. Ikiwa unaishi leo, ni Mungu alitaka uishi. Si kwa nguvu yako. Hapana. Ni neema tu. Ni sababu ile huko ni neema. Hivi maisha yetu haidépendre na nguvu yetu, lakini adépendre na Mungu. Ndio maana hata waliokuwa wenye nguvu sana walikufa. Wajenero wenye nguvu walikufa, matajiri walikufa, wenye elimu walikufa, wenye mamlaka walikufa, na walienda.
Hata kama tungelilia tunasema huyu anaenda mbele, Mungu naona bebaka njo benye tumaini ya jamaa njo nabebaka mbele. Wewe ndio najua, lakini yeye anajua huyu muda wake inaisha. Kila mtu yote ataenda. Wacha maisha yako iweze kutegemea Mungu. Acha maisha yako ndani ya mikono ya Mungu, mpendwa. Kuna siku utaondoka hapa, na utakapoondoka ni safari ya kwenda kukutanana na muumbaji wako. Na mimi sijue utakutanana na muumbaji wako namna gani. Sijue katika hali gani utakutanana pamoja na yeye. Hivi kifo inapotokea inakuwa na kazi moja, na kazi hii ni kutukumbusha ili tujitayarishe. Hebu ambia mwenzako jitayarishe. Tunapokuwa hapa tunaona kifo hii, Bwana, hii inatuambia mpendwa, jitayarishe. Turu yako inakuja, turu yangu inakuja. Wacha ujitayarishe. Jitayarishe kukabiliana na kifo, jambo la kwanza. Jitayarishe kukutanana na muumbaji wako. Kuwa tayari, jipange sawasawa, kifo inakuja. Utakutanana nayo namna gani? Na utakutanana na Bwana wako namna gani? Hivi kifo inatukumbusha kuweza kujitayarisha, na ni mwito wa Mungu kuweza kufikiri. Waebrania mstari wa 9, sura ya 9 27. Waebrania 9:27 inasema hivi: il est réservé aux hommes de mourir une seule fois, après quoi vient le jugement. Mwanadamu anangojea tu kukufa, na baada ya hiyo hukumu. Ni kusema jitayarishe kukutanana na kifo na uweze kujitayarisha kukutanana na muumbaji wako. Hivi jua ya kuwa kila mmoja kuna rendezvous avec son Dieu. Kila mtu atasimama mbele ya Mungu wake aliyemuumba. Hivi jitayarishe mpendwa, kwa ajili ya kuingia katika umilele wako. Na sijue umilele gani unaweza kuchagua. Kuna umilele karibu na Baba na kuna umilele ndani ya tanuri la moto. Nayo ni umilele tu. Itakuwa umilele katika shida na tabu ya moto. Na kuna yule ataingia katika umilele pamoja na Bwana, na hiyo siku itakuwa mzuri. Kitu iliyo nzuri ni kuelewa ya kuwa tunayo tumaini ndani ya Yesu Kristo. Notre espérance est en Jésus-Christ. Hata kama tungekufa, lakini tuwe na tumaini ya kuwa kuna siku moja tutaishi tena karibu na Bwana. Na sababu ya hiyo watakatifu hawawezi kuogopa kifo sana, lakini anasema ni njia ya kunibeba karibu na muumbaji wangu. Hivi Bwana Yesu akasema hivi, yeye ndiye tumaini la uzima wa milele. Tumaini letu la uzima wa milele ni Yesu Kristo. Tena inatuambia Yesu akasema yeye c'est lui la consolation dans les douleurs. Katika maumivu yetu anayekuwa mfariji mwema ni Yesu Kristo. Usipokuwa na Yesu Kristo ndani yako utakosa faraja. Ninakwambia wakati wa kifo watu wanaweza kukusaidia kulia, watu wanaweza kusaidia kuleta vichungu, watu wanaweza kusaidia kuleta makuni na nyama na mbuzi, lakini mtu mwenye anaweza kupatia faraja kamilifu haiko kuni yenye wataleta, haiko mbuzi zenye wataleta, haiko birai yenye wataleta, haiko firiti zenye watapiga pale, lakini ni Kristo anaweza kupatia faraja na tulizo ndani ya roho yako. Ni sababu ya hiyo, baada ya maziko Tunapobeba mwili, unaona kila moja anaanza kuja sasa kukuambia, mamae, basi tutaonana, naenda kwanza kunyumba. Mamae, naenda angalia kwanza watoto. Bo, papa, bo, hakuna problem, tutaonana tu. Bo, wacha kwanza nifike kwanza pale, lakini nitarudia. Utamwona wapi? Hivi ameenda ishiri. Tena angalia, nyumba ilikuwa inajaa matela, watu wanakosa nafasi ya kulala. Ndenge bakendeki oyebite. Gisi waliendaka wenu, huyu anaenda anaenda, huyu anaenda anaenda. Baada ya siku mbili ukienda kuangalia mama unamkutanana na kwa kukwe peke yake pale. Nani atakusaidia kwa ile saa ya upweke? Wote wameondoka, wote wamekuacha, unakuwa kukwe kule peke yako pale, unaanza fikiri mume wangu, mtoto yangu, sijue baba yangu, tati yangu, unakuwa pale. Hapo ndio Yesu anatokea ili akupatie faraja. Anakwambia usilie mtoto yangu, usilie, tumaini liko, kuna uzima, kuna baraka, kuna furaha. Niangalie mimi Mungu, nitakusaidia tena. Haleluya. Hivi katika hali ya tumaini hii tunajua ya kuwa Yesu alituambia yeye ana uwezo juu ya kifo, na akasema yeye ndio ufufuko. Anasema je suis la résurrection et la vie. Ni Yesu tu anaweza kupatia tumaini mpendwa, hata kama leo nakufa, lakini kesho kuna ufufuko. Kuna ufufuko ya watakatifu, na hiyo siku itakuwa siku ya raha. Ndio hapo tutauliza, ewe kifo, nguvu yako iko wapi? Kwa sababu ulikufa ndani ya Kristo na maisha yako yalikuwa ndani ya Kristo. Hivi fanya haraka sana ujipatanishe pamoja na Yesu Kristo. Jipatanishe sahihi na mwenye atakupatia faraja, mwenye atakupatia tumaini, mwenye siku moja anaweza kufufua kwa jina lako na ukamuka na ukafufuka. Hivi Mungu yuko pale kufariji mioyo yote iliyovunjika. Wacha mchana wa leo na kwa ajili ya ndugu yetu kutangulia, Mungu mwenyewe afariji roho yako. Ndiyo, leo ni siku ya machozi kabisa. Leo ni siku ya machozi kwa sababu ndugu ametuacha. Leo ni siku ya maumivu. Maumivu iko ndani ya roho yako ukimkumbuka na ukimtazama. Mimi waliponiambia jana habari zake nikashtuka. Tulikuwa na mchungaji na mimi waliniambia tu wa Tanzania. Sasa nilikuwa sijapata habari mzuri. Wakasema wa Tanzania. Nikaambia Bishop, isikuwe kijana yangu. Nikamuita. Sema kuja haraka kuja. Wanasema wa Tanzania alikufa ni nani? Aliponiambia, ho, nikasikia roho inaumia. Oh, ameenda namna gani? Lakini roho ikaniambia hapana, siku zake zilitimia. Siku yake ilifika na hakuna namuna ya kubadilisha tena. Hivi Zaburi 34 mstari wa 18, Psaume 34:38 inasema hivi, l'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé. Mungu yuko karibu na wenye mioyo inayovunjika. Mpendwa, saa hii Bwana yuko karibu na wewe kwa ajili ya kukufariji. Usijione peke yako, usione kama unabakia. Dieu est présent à ce moment difficile. Kwa hii wakati mama, kwa hii wakati papa, frères et sœurs wenye walitumika na walikaa na waliona ndugu yetu huyu, ninapenda kuhakikishia Mungu yuko karibu na wewe ili akufariji. Na faraja hii ifuatane na wewe. Hivi Mungu ndio anasaidia yote. Kwa kumaliza, nitasema hivi. Ndiyo, maisha ni mfupi.
Ndiyo, kifo inautenganisha na wandugu na majirani na watu wengine. Jambo la wewe kuelewa unapotoka hapa, kujua kama maisha yetu hapa duniani ni ya siku mfupi. Notre vie est temporaire. Ni kama mama anayebeba mimba, hata kama ipande iende, lakini ile mimba kuna siku itazalika. C'est-à-dire iko temporaire, ikale pale. Hata mama anaanza tembea, anatia mikono miwili, alete wapi tumbo, anasukuma huko, akitembea hajui kama afanye nini. Lakini hata kama imupatie maposition mbalimbali, hata kama imkulishe udongo, hata kama imufanyishe majimnastike, hata kama ifanye nini, lakini tunaelewa hii mimba ni kwa muda tu, kuna siku itazalika. Na sisi tuelewe hapa duniani ni kwa muda tu. Hatuishi hapa duniani kwa milele, lakini tunakaa hapa kwa siku ndogo. Ndio maana tunasema tumtumainie Mungu wetu. Hivi maisha yako ni mafupi. Kwanza, urefu yake ama upana yake ni kama mkono wako. Jambo la pili, elewa maisha yako ni kama mvuke. Inaonekana leo, kesho inapotea. Na la mwisho, elewa wewe unayo tarehe, unatembea nayo, hakuna mtu anajua, lakini ni Mungu anajua. Na ikifika unaenda. Basi ukitoka duniani ni sherti uweze kukutanana pamoja na muumbaji wako. Sijue mama, sijue baba, sijue kijana, sijue msichana, wewe mwenye uko hapa kwa siku ya leo, likikufikia utakutananaje na muumbaji wako? Utakutanaje na muumbaji wako unapotoka duniani? Sijue kama umejitayarisha namna gani, sijue kama huyu Yesu amekuwa pamoja nawe ili maisha ya hapa inayokuwa maisha ya kupitilia, lakini siku moja uwe na uzima wa milele karibu na Yesu Kristo. Ndipoza watakupanguza machozi. Biblia inasema hiyo siku watakatifu watapanguzwa machozi. Sijue kama na wewe umejitayarisha namna gani kwa hiyo siku. Kifo inatukumbusha tuwe tayari, na kukuwa tayari ni kuambatana na ukubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni kufanya rafiki na Yesu na kutembea kulingana na neno lake. Inamisha kichwa chako tuombe. Tunaweza kuomba. Inamisha kichwa chako na ujiulize, tarehe yangu ni siku gani? Na mimi ni siku gani? Lwangu ni siku gani? Wandugu wakasemaka silwamuuma. Unapoangalia sasa, na mimi likinipata leo nitafanyaje? Ni hapo mpendwa, ningependa kusema, ikiwa nasema na mimi nataka huyu Yesu aweze kunitia nguvu na kuweza kunisaidia. Nataka nipatane, nataka nifanye urafiki na huyu Yesu, nataka niweze kuwa pamoja na huyu Yesu aweze kuniwezesha na kunisaidia kwa siku nitakapotoka. Mahali ulipo unaweza tia mkono juu, tunaomba pamoja na wewe. Unasema na mimi nataka Yesu aweze kunisaidia, kwa sababu hii ni kipindi kigumu sana. Siku nitakapotoka duniani nijikute niko tayari. Ukiona kwa pale unaweza tia mkono tu juu na tunaomba pamoja na wewe, ili Bwana akuwezeshe, ili Bwana akusaidie, ili siku moja na wewe. Kwa hiyo siku anasema yeye ni ufufuko na uzima, uone aseme na mimi sitabaki, nitafufuka na nipate uzima wa milele karibu na Bwana. Tuombe. Mtakatifu Mungu Baba wetu, asante kwa sababu ulituleta duniani hapa na ukajua tarehe ya kila mmoja wote. Kila mmoja na date d'expiration yake hapa duniani.
Maisha yetu ina mipaka, na hiyo mipaka wewe ndio unajua. Bwana, tumekusanyika hapa kwa ajili ya mtumishi wako. Mpaka wake ulifika na ukaona hawezi endelea tena, na ukamchukua karibu na wewe. Tazama umati ya watu wako hapa, kila mmoja ana tarehe yake ya mwisho, lakini hakuna mwenye anaijua. Hata mimi siwezi kuisoma, hata yeyote hawezi kuisoma, lakini we Mungu unaitambua na unaijua. Wacha Bwana utufunze kuhesabu siku zetu hapa duniani, na mafunzo mazuri ni kuhesabu tuko pamoja na wewe, ni kuhesabu tunafanya mapenzi yako, ni kuhesabu tumekukubali wewe, ili wewe uliye ufufuo na uzima uweze kututendea kwa hiyo siku. Wacha Baba uliye Mungu wa faraja zote, fariji jamaa, fariji wa ndugu, fariji kanisa, na utufariji sote kwa jina la Kristo Yesu, amina. Bwana atubariki, amen.
Shangilia Bwana, shangilia neno la Bwana, shangilia neno la Bwana. Sante kwa neno la Mungu na sante kwa baba yetu kwa neno la faraja. Tunashukuru na ambalo limetuweka kila mmoja kujua kwamba vitu vilivyo kwenye maduka yetu vina muda wa kutumiwa na vina muda ambao vinaisha, na vikiisha vinageuka kuwa sumu katika maisha ya wanadamu. Muda huu tunataka tusikie mjumbe wa jamaa kuweza kutupa kifupi cha maisha ya ndugu yetu Abraham ambaye amezaliwa katika familia hiyo, na pia tutapata neno la kutoka familia yake ya kiroho, kwa maana Abrahamu alikuwa mmoja wetu kama mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kwa sasa tunataka tupate nafasi ya kupata mtu wa jamaa kuweza kutuelezea kifupi cha maisha yake, jinsi alivyozaliwa na mpaka alipoondoka. Na pia tutapata pia neno la kutoka jamaa pia ya kiroho, nao watakuwa na neno. Karibu sana kwa mtu wa jamaa ambaye amepangwa kuweza kuleta neno kwa ajili ya familia. Karibu hapa, karibu hapa.
Jambo kanisa la Bwana.
Jambo sana.
Jambo mandugu, jambo marafiki. Sio rahisi kutoa neno la jamaa kwa hali kama hiyo.
Ndio.
Ili kwa msaada wa Mungu na kwa msaada wa Yesu Kristo tutajaribu.
Ndio.
Asante. Hiyo neno nitakayotoa, kuna sehemu ya neno la jamaa, kuna sehemu ya neno ya marafiki ambao walishughulika nasi huku Tanzania. Na wao marafiki, kuna mapasta, kuna wakongomani huku Tanzania na wajirani wa marehemu ambaye alituacha. Asante. Mbele niende mbele, jamaa kwanza inatoa asante kwa pasta. Jamaa inatoa asante kwa kanisa nzima.
Ndio.
Na mimi hapa naomba msaada wa pasta aniweke moyo ili niweze kusema yaliyo ya jamaa na yaliyosemeka, nisiseme yaliyo yangu.
Amen.
Hapo jamaa ilitoa kwanza asante kwa sisi wote kwa njia ya waimbaji, mapastere na ndugu zote ambao tumekaa nao hapa.
Maisha ya marehemu. Marehemu ambaye aliyetuacha aliitwa kwa jina ya Ibrahimu Mondo. Pasteur Ibrahimu Mondo. Alizaliwa hapa Butembo mnamo tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka wa 1982. Huku kwetu tunasema 1982. Hivi tunakusanyika kwa juu ya kifo. Alifariki Dar es Salaam huku Tanzania le 26, siku 26 mwezi wa pili mwaka huo 2026. Shule. Huyu marehemu alisoma masomo ya msingi na masomo ya sekondari hapo Butembo. Na nyuma ya hiyo masomo ya msingi na sekondari alifunzwa hivyo kichungaji, na alikuwa kaitwa Pasteur Ibrahimu Mondo, kwani alipata hizo funzo za kipastorali. Kwa ndoa, alifunga ndoa pa Tanzania, Dar es Salaam. Mke wake ni Angel. Hiyo ndoa waliifunga siku 15 mwezi wa pili 2014, 2014, siku ya ndoa hapo Tanzania. Na kwa ndoa yao walibarikiwa na watoto wawili. Kuna mmoja anaitwa David, yeye ana miaka 10, na huyo wa pili anaitwa Gloria, ana miaka 7. Na wao tuko nao hapa. Nadhani kwa ombi la sisi zote wanaweza wakasimama na wasalimu wapepee kanisa. Wao pale. Na mama mke wa marehemu alishindikizwa na dadaye mkubwa, naye yupo pale, naye anaweza kasimama. Okay. Kazi mbalimbali za marehemu. Alikuwa pasteur. Na alikuwa pasteur na katika kanisa inayoitwa Upendo huku Tanzania. Alikuwa akifika hapa na kifaa huduma mbalimbali kwa makanisa za huko. Nadhani mashahidi wako, watemwe wako ambao walishiriki nao hapo. Huku Tanzania alikuwa akihusika na kazi ya clearing wanayoita wa declarant kwa lugha letu la huku, declarant ni Kifaransa. Na ingine kwa shughuli za maisha alikuwa akifanya biashara ndogo ndogo kama kawaida ya sisi Wanande huko, biashara ndogo ndogo alikuwa akihusika nayo. Sifa zake, donc sifa zake marehemu, na hizo sifa zilishuhudiwa huku Tanzania. Donc tulipokuwa huku Tanzania tuliona watu walishuhudia hizo sifa. Sizo sifa ambazo mimi nachukua chukua, kunazo mimi naweza kushuhudia na zingine nyingi zilishuhudiwa na hao wa Tanzania ambao walibaki naye huku mjini Tanzania. Katika hizo sifa alikuwa mkaribishaji wa wageni. Watu wengi walikuwa wakitoka huku wakifika huku Tanzania alikuwa anawakaribisha, hata wa sehemu zingine. Alikuwa mkarimu asiye na ubaguzi. Alitumika kazi zake kwa bidii. Alikuwa baba mzuri wa watoto wake, wa jamaa na vile pia wa kiroho. Kwa magonjwa alikufa kifo cha rafla. Lakini huko alipowekwa kwenye pembeni ya madaktari, tulikuja tuliwazongelea hao wa madaktari, tukawauliza sasa kifo cha rafla ni kusema nini? Daktari akatuambia kwamba hii ni pressure. Hakuna mtu aliyemdhulumu, hakuna mtu donge hakukuwa agressé, hakupata. Donge kilikuwa tu kifo cha rafla cha kawaida.
Hiyo ni mambo ya daktari. Kwani hapo nilisema ndasema maneno ya jamaa na maneno tuliyosikia huku Tanzania. Hiyo ni neno la daktari, tuliona medecin tukamfuatilia, yeye akatuambia ilikuwa pressure.
Attention.
Donc ilikuwa tension, ilikuwa kifo cha kawaida. Okay. Sasa hivyo ningelianjilia hapa. Huku wa Tanzania walitusalimu sisi wote hapa.
Asante.
Sidhani kama mnapokea hizo salamu.
Ndio.
Kwani huku Tanzania tulikaa na mapasta nao walisema musalimu wa Kongomani. Huku Tanzania tulikaa na watu wa jamaa, kwani Wakongomani ni mingi huku Tanzania.
Ndio.
Nao walisema salamu zetu zifike huku kwetu Kongo. Na huku Tanzania tulikala na wengine wa jirani, kwani alikuwa na mahali ambapo alipokuwa akiishi. Na hao majirani nao walisema salamu zitufikie. Nadhani mnapokea hizo salamu mbalimbali. Asante. Sasa na sisi tunapaswa shukuru kwa kuonesha vile. Okay, hiyo ni habari. Tulienda huku watu watatu, na sisi watu watatu, mandugu watatu wa Ibrahimu kutoka hapa, wangelituachilia hao wa Tanzania, hakuna chochote ambacho tungeliweza huko. Kwani kuzika mtu, sisi wote tunajua huku kwetu kuzika mtu sio mambo rahisi. Ili kwa umoja sisi na wakongomani walio sisi tatu tuliotoka hapa, na kwa Kongomani kuanzia huku Butembo mpaka huku Shaba huko, Sisi wote ni wakongomani. Na huku mapasta walituonesha ya kwamba Afrika ni nchi moja. Dogi hakuna mgawanyo wa kusema oh hivi na hivi. Huku Afrika sisi wote tulijiunga kama mtu mmoja, wa Tanzania, Wakongomani na wengine mandugu, kwa kufanya hiyo, kwa kumzika huyo ndugu yetu marehemu Ibrahim. Na ndio kwa leo ikiwa tuko na Watanzania wamoja humu, kwani kuna Watanzania ambao wana au huyu mkongomani ambaye ataenda huko, inafaa tufikishie huku hizi shukurani zetu. Kule kabisa tulikuwa katika mikono mizuri. Pasteri hapa alieleza ya kwamba kunako kilio watu wanaenda umoja umoja na unajikuta mwenyewe fasi ya matanga. Hiyo haikuonekana huku Tanzania. Hizi siku zote tulikuwa kule, walikuwa pembeni yetu. Walituelekeza tuende huko, tupite hivi, tupite hivi, tupite hivi. Kujuu kutoka kule kukuja nao wamama na watoto. Ilituomba makaratasi za serikali. Kwa sisi wenyewe Wakongomani na kwa hii Kiswahili chetu kia mbovu mbovu hivi, hakuna kikaratasi ambacho tungelitoa huko. Na hao watoto hawangelifika hapa. Mekwa msaada za ndugu Wakongomani ambao wanabaki huko, kwa msaada wa ndugu wa Tanzania wa huko na serikali hivyo hivyo. Kwani huku kwetu unaweza fika kubiro na unafanya mwezi moya aba kujibia. Me huku walitufasilite yote na walituelekeza, ijapokuwa kulikuwa shida ya mtandao, Huku vyote huku Tanzania viko informatize. Kwa kukupa kibarua inafaa wanakitia ku connection kinakuwa, Sasa ilikuwa shida ya mtandao. Na ijapokuwa hiyo shida walikuwa wakituelekeza tu, mupite hivi, mfanye hivi, mfanye hivi, Tulipoenda kwa daktari kutafuta suite, tuseme sasa mwili uliona namna gani? Daktari alituambia muende kwanza kula polisi. Tukafika kula polisi aseme siku fulani. Me sasa tulirudia tena kwa daktari akasema mkuje. Kujuu komanda wa la polisi alikuwa hana wakati. Ndio tukarudia tena kwa daktari. Daktari akatuambia hapana mufiki. Inye mimi napashwa hapana amo raporo kule kula polisi ni mtu, hakuna mtu alimugusa, hakuna kitu kibaya, ila ni magonjwa ya kawaida. Na ndugu zetu alikufa kwa magonjwa ya kawaida. Na daktari alitueleza hiyo, akasema raporo ndapana kule kuleta, ndapana hiyo raporo hii ambayo mimi nawaambia. Asante. Nimesema shukurani kwa wote tangia mwanzo mpaka sasa.
Tulienda kwa magumu ya barabara na tukarudi kwa wengine magumu. Lakini kwa kufatana na sala zenu za ngambo na ngambo tulifika salama. Na hiyo ni shukurani. Na hiyo ni shukurani. Na hapo jamaa inaomba muzidi kuwaombea hiyo jamaa ambayo inabaki. Sisi wote Wakristo, sisi wote ni Wakristo, tuzidi kuwaombea hiyo jamaa. Nasema kuna mama alibaki na watoto wawili. Maisha tunajua mambo ya maisha, na bila Yesu na bila maombi hatuwezi chochote. Nadhani tukimaliza hapo kwa programu za jamaa, tutakapofika mwisho ya kanisa tutaelekea nyumbani kama kawaida kwa kutumia maji madogo ambao jamaa iliandaa. Asante.
Basi tunashukuru kwa neno la jamaa, na tutaweza kuita watoto na mama na pamoja familia ya Ibra ili tuweze kuwa na nafasi ya kuweza kuwaombea ili Mungu aweze kuwapa nguvu. Protocol, tunaweza kuongoza familia ambayo iko hapa ya Ibra, watashimama mbele nyuma ya mama na watoto, na itakuwa tunaenda kuwaombea kanisa lote kwamba Mungu azidi kuwalinda. Tunavyowaona ni watoto wadogo, lakini kwa msaada wa Mungu, Mungu atawalinda na kuwatia nguvu. Kwa hiyo familia yote ya Ibra ambao wako karibu tu wanaweza kuja, wawakilishi wao kushimama pamoja na mama ili tuweze kuwaombea, na sisi sote tutashimama, tutainuka kanisa lote na tutaweza kuwaombea. Tutaweza kuwaombea. Tumesikia neno la Mungu linasema Kristo ndiye faraja ya kweli, Kristo ndiye mfariji wa kweli. Faraja haiko katika fedha, faraja haiko katika vyakula, lakini faraja ya kweli ni Yesu Kristo katika maisha ya mwanadamu. Hii ndio maana tunaenda kuiombea familia faraja, na tumesikia ya kwamba madaktari waliongea kwamba ilikuwa pressure. Najua Afrika watu huongea mengi, lakini pia neno la Mungu limetuonyesha kwamba kila mtu ana siku yake ya kuzaliwa inajulikana, lakini pia kila mtu anabeba siku ya kuondoka, ya kufa, asiyoijua wala wazazi wala mtu yeyote. Anayejua siku yetu ya kuondoka ni Mungu. Kwa hiyo familia yote tawasihi muendelee kufarijika, muendelee kutulia katika Bwana, muendelee kuwa katika lugha moja, na tuendelee pia kuombea hawa watoto ili wapate kuwa na nguvu, wakomae kupitia msaada wetu wa maombi na kuwa karibu nao. Na tunaamini Mungu atawawezesha kuweza kushimama pamoja na watoto ambao bado ni wadogo, lakini kwa msaada wa Mungu inawezekana. Kwa hiyo tutawita watumishi wa Mungu ambao wako katikati yetu, Bishop Jacques pamoja na Askofu Baliwa watakuja kuomba kwa ajili ya familia, na kimaliza kuomba mara moja mtumishi wa Mungu Bishop Jacques ataweza kuongea neno la familia ya kiroho la Ibrahim, kwa sababu tulikuwa pamoja naye katika kazi ya Injili katika shamba la Mungu. Kwa hiyo karibu watumishi wa Mungu, jamaa ikiendelea kujipanga panga, tutaomba pamoja na kanisa lote na pia watumishi wa Mungu kuinua sauti zao na kuweza kuomba kwa ajili ya familia ili neema ya Mungu iendelee kuwa juu ya familia. Sote tutainua mikono juu, tutayainua kwa ajili ya jamaa, tukimaanisha Mungu azidi kuwashika mkono na neema ya Mungu iwe juu yao. Tuende katika maombi.
Jehova, Jehova Mungu wa mbinguni, mbele yako tunakusogelea Baba, Katika uweza wa jina la Yesu Kristo. Ulijuaka gisi dunia itakuwa inatuumiza tu. Ulijuaka gisi maisha ya mwanadamu ni mfupi na mateso. Ulijuaka gisi dunia hakuna furaha. Siku za kulia ni ya mingi kuliko siku za kufurahi. Ndio maana ukasema utatutumia Roho Mtakatifu atakaye kwa faraja yetu. Tunabeba familia hii katika vitanga vya mikono yako. Kwanza kwa upekee mama mke wa mtumishi wako Ibrahimu pamoja na watoto. Dunia isaidianake yawe. Unajua sasa anabakia mjane, pa watoto anabakia mayatima. Lakini asante kwa sababu unatuambia tumaini liko ndani yako Yesu Kristo. Tumaini liko, na tunaamini kama utakuwa Mungu wao, kama vile mtumishi wako alikutumikia, utasumbukia familia hii inabakia, utasumbukia mama, utasumbukia watoto, na tunaamini watakomaa kama vile Baba wewe ambao ulisema hautatuachilia, hautatupungukia. Baba, neema yako kubwa itaendelea kuonekana juu ya jamaa hii. Kwa upapa na majeshi tunaleta familia mzima, wa baba, wa mama, familia mzima yote, watate, wayukulu, wa kaka, wa dada, wote najua wameumia. Na kidonda hii hakuna mtu anaweza kuitunza kama haiko wewe. Ni kidonda ambayo hakuna mtu ataitunza. Mhubiri ametuambia kuna wakati watatuacha, lakini wewe ulisema sitawaacha wala sitawapungukia. Kuwa karibu na watu wako hawa, kuwa karibu na jamaa hii Mungu. Zaidi ya yote utufundishe kujua kuhesabu siku zetu, siku za jua. Maana unasema siku za mwanadamu ni mfupi kama vile mkono. Jehova, ukawasaidia watu wako hawa, ukawatie nguvu, kafariji mioyo imeumia. Najua ndugu Ibra alikuwa baraka kwa wengi ndani ya jamaa ya kimwili, kama vile ndani ya jamaa ya kijamii, ya kiroho, hata ndani ya marafiki, na kila mtu kwa upekee ameumia. Na wewe ndio Mungu ambao kuna kapasiti ya kufariji. Leta faraja Bwana, leta tulizo, leta amani, leta salama, na zaidi tumaini tena. Na utufundishe Bwana, siku moja tunaamini tutakutana na mtumishi wako pale mahali ambapo amepumzika, na tutaimba haleluya. Tunabasha kwa mikono yako Mungu. Acha kifo ya ndugu Ibra iunganishe hii jamaa, iumbe tena upendo ya ajabu, iumbe tena kuwa na nia moja na kuangalia meme direction, kuwa na lugha moja. Tunakatala ile ambayo shetani anasimamisha. Tunakatala mipango ambayo shetani anaweza kuleta, ya kuleta mafarakano, kuleta fujo, ya kuleta vitu visio na maana katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba ee Mungu neema yako isindikize familia hii. Tunaamini Jehova umesikia maombi haya na utafanya zaidi ya maombi haya, kwani tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Basi wakiondoka polepole kurudi kwa nafasi zao, tutakuwa na neno la jamaa ya kiroho kupitia mtumishi wa Mungu. Karibu sana kwa neno la familia ya kiroho. Asante. Tuongozane polepole.
Hakuna rafiki kama Yesu.
Yesu, Yesu tu. Yesu tu.
Anatupenda sisi sote. Yesu,
Yesu tu.
Yesu, oh, anajua mateso Ukweli
Yesu tu. Anajua yetu. anapenda kutusaidia.
kutusaidia. Haleluya, hakuna rafiki
kama Yesu.
Yesu,
Yesu tu.
Yo Yesu, yeye anajua,
Yesu anajua mateso yetu.
Haleluya, anapenda kutusaidia. Kweli
hapana
rafiki
kama Yesu.
Yesu
Yesu tu.
Amen.
Amen.
Sasa Mungu atufariji na tutie nguvu. Rafiki mzuri ni Yesu Kristo ambaye anajua siku za mateso yetu. Anajua dunia kazi kuumizana umizana tu, lakini yuko peka kutufariji. Alafu tuna neno ya jamaa ya kiroho, nitasoma kwa Kifaransa, iko mot de circonstance, na baadaye tutaleta synthèse kidogo kwa Swahili. Tunasoma mot de circonstance à l'occasion de la mort de notre frère et ami Ibrahim. Chers membres de famille, chers amis et chers participants à ce culte, bonjour. De prime abord, comme est recommandé dans la Sainte Écriture, de rendre continuellement grâce à Dieu à toutes les circonstances. Nous rendons honneur et gloire à l'Éternel, à l'Éternel Dieu Tout-Puissant, Maître des temps et des circonstances, pour avoir accompli sa parole et sa volonté, bien que cela ne raconte pas les sentiments des hommes. Ensuite, concernant notre frère Abraham ou Ibrahim, nous reconnaissons en lui la qualité d'un gagneur d'âme pour le Seigneur. Et dans son église, même dans cette salle, il y a ceux-là qui l'a conduit en Christ. Et dans l'église, il a été un frère accueillant, gentil, soucieux des problèmes des gens. Il était aussi une personne très amusante. Avec lui, on se sentait à l'aise. Bref, il était un frère très utile dans le camp des enfants de Dieu. Nous l'avons aimé, mais Dieu l'a aimé plus que nous. C'est pourquoi il lui a pris dans sa félicité. Plaise au Seigneur de ne pas oublier l'œuvre qu'il a fait pour lui, de susciter encore des hommes utiles comme lui et qui nous consolent tous. Nous demandons à toutes les personnes présentes à ce lieu de ne pas oublier son Créateur lorsqu'il est encore dans la vie, dans la chair, ou lorsqu'il vit encore, car c'est par ces moyens que Dieu se souviendra de lui après sa mort. Fait à Butembo le 17 mars 2026, au nom de sa famille spirituelle, signé Pasteur Jeriel. Kwa ufupi, hii ambayo tunataka kusoma hapa ni kusema kwamba tunaleta kushuhudia ndugu yetu Ibrahim, kusema kwamba kweli ameenda, na tunaonesha upendo kuacha makazi kukuya hapa kwa ajili ya kuonyesha tulimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi yetu. Na kwa sababu Mungu alimpenda zaidi yetu, ndio maana amemchukua kakaa pembeni yake. Kwa hivyo mioyo yetu itulie na mioyo yetu kabisa ifarijike. Na tunasema, inasemeka kwamba ndugu Ibrahimu alikuwa ndugu mzuri sana kwa wenye walimfahamia. Alikuwa anapenda mizaa. Yaani kwa pembeni yake anafanya na wewe mizaa, anakutia vraiment à l'aise. Hata kama unakuwa mgeni akujue, anakutia vraiment à l'aise. Alikuwa ndugu mzuri na zaidi alipenda sana kuhubiri habari njema, kuleta watu kwa Kristo. Na mimi katikati yetu, miongoni wetu kuna watu ambao, kuna nafsi fulani fulani ya watu ambao waliwahubiri na wakaokoka na wakakuja kwa Kristo. Na kwa mwisho nasema kwamba wakati tungali bazima, tungali ndani ya mwili, tungejikaza kila mtu kujaribu kuhesabia siku zetu, kujaribu kumpenda Mungu, kujaribu kujitoa kwa Mungu. Tuko na siku kidogo, haona siku mingi chini ya jua. Ungikumbuka hiyo itakuwa ya mzuri zaidi na ya maana zaidi. Na tunasema Mungu wetu wa mbinguni akumbuke kazi mtumishi wake alifanya na mpumzishe kwa amani. Asante.
Asante kwa tunaelekea mwisho. Tunashukuru kwa familia ya kiroho Abrahamu ambaye tulifanya naye kazi. Mimi mkutano wa mwisho tulifanya naye Goma kabla majangili hawajaingia Goma.
Tulikuwa naye pale Goma na tulikuwa na wakati mwema kabisa, na nafsi nyingi zilirudi kwa Mungu. Kwa hiyo huyu alikuwa mwanajeshi katika familia ya kiroho, na alikuwa ni mtu ambaye ukikaa naye stress zinaondoka. Kwa hiyo Mungu kwa siku alizomtumia alihakikisha kwamba anafanya kazi ya Mungu, na ilikuwa baraka sana pale Goma tulipokuwa na ile kazi kubwa, na ilikuwa mambo makubwa yalitendeka na maajabu yalitendeka katika kazi kubwa aliyofanya pale Goma tulipokuwa pamoja naye. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba Mungu ambaye anajua siku zetu ndiye aliweza kufanya hiki, na kazi ya Mungu siku zote haina makosa. Amen. Chukua sadaka yako na tuweze kuingia kipindi cha kutoa sadaka, maana neno la Mungu linasema tusaidie wajane na mayatima, na pia tunapofanya ibada tufanye sadaka. Kwa hiyo chukua sadaka, tutakuwa tunaongozwa na nyimbo kutoka kwa yetu Ebenezer. Karibu sana kwa ajili ya wimbo, tukiwa tunatoa sadaka, na tukimaliza tutakuwa tu tunapata tangazo la mwisho na tutakuwa tunahitimisha ibada yetu ya leo, na tutaendelea tu kuombea jamaa na kuendelea kuwatia moyo kama kadiri Mungu atakavyokuwa anatusaidia. Asante. Tutaweza kutoa sadaka na tutaomba nyuma.
Je porte en moi le maître du salut. Je porte en moi celui qui ne ment jamais. Je porte en moi celui qui dit à mort. Et la chose s'accomplit. La chose s'accomplit. Je porte en moi le maître du salut. Je porte en moi celui qui le dit à moi. Je porte en moi le créateur du ciel et de la terre. Je porte en moi le maître de toutes choses. Il est vivant, vivant, vivant. Il agit en moi, il agit en moi. Il est vivant, vivant, vivant. Il agit en moi, il agit. Je porte en moi, je porte en moi celui qui n'échoue jamais. Ah, je porte en moi celui qui dit au mot et la chose s'accomplit. La chose s'accomplit. Ah, je porte en moi le maître du salut. Je porte en moi celui qui n'échoue jamais. De moi, Jésus qui ne ment jamais. Oh, oh. Et la chose s'accomplit. La chose S'accomplit. Fais l'accord. Ah, je porte moi le maître du salut. Je porte moi celui qui n'échoue jamais, le Dieu qui ne ment jamais de moi. Oh. Et la chance s'accomplit. La chose s'accomplit. Oh, il est vivant. Il est vivant. Il est vivant. Il agit en moi. Il agit en moi. Il est vivant, vivant. Il est vivant. Il est vivant. Il agit en moi. Il agit en moi. Je porte en moi.
Le maître du salut.
Je porte en moi le Dieu qui ne change jamais. Je dis dans moi, il y a le Dieu qui ne ment jamais. Alléluia. Et la chance s'accomplit. La chose s'accomplit. Dans moi, il y a Jésus qui ne ment jamais. C'est le maître du salut.